Hii ni Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mazee wewe ni mgeni, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran.
Hii message inaenda kwa fan wa Arsenal inaitwa Joho. Popote umpo hapa Nairobi, penye uko, hiyo bagi yako ya mganga, hiyo bagi yenye umetoka nayo Nigeria, na kuambia hakuna kikombe yenye utaona kama bado wewe ni fan wa Arsenal. Kikombe yenye utaona ni 2067.
Hey. Bro, 1-1 na hiyo ndio sherehe. Ungeshinda je?
Si sherehe. Nilijua, nilikuja kuconfirm hawa Asechieta hawawezi beba kikombe yoyote England. Kama Man U bado wako, hawawezi beba. Mimi nilikuja kuconfirm. Heri tukufe kwa uwanja ama sijui nibaki uchi nitoe maoni ndio hao watu wajue ati hawawezi piga Manchester yenye hawana Mainoo, hawana Ugarte, hawana Lisandro Martinez the Butcher, hawana Amad Diallo, hawana kijana anaitwa Harry Maguire, hawana Luke Shaw kwa kiwanja. Mnataka kufunga nani? Arsenal. Ati mnataka kikombe. Ati unasema ati UEFA ndio next. Unajua mwenye unaenda kukutana nayo bro, utachinjwa kama unakojolea.
We, vile Amorim amepanga kikosi yake leo, licha ya kuwa alikosa hao watu wote ambao umetaja, nini imekufurahisha sana kwa venye amejipanga leo, kwa vile alijipanga leo?
Mimi kitu yenye nasema ya kwanza, Amorim ni mtu mwenye ako wise kucheza na timu kubwa. Juu amejua hana ma defenders, hana players wenye wanaweza funga. Lakini congratulations, huyu jamaa atatengeneza Manchester. Hata ita next season, mimi nakwambia next season we are the title contender hapa England mbele ya Arsenal, na huyu jamaa anachukua mbele ya Arteta. Kitu ya kwanza, Amorim amecheza mind game. Manchester msikuwe na haraka. Mkipata mpira tulia, angalia, piga au wacha hao wanyonge wakuje juu wako na pressure, juu walipiga PSV Eindhoven 7, wanadhani sisi ni PSV Eindhoven. Bro, sisi si PSV. Amorim kongra. Mwenye nakwambia hata ungeeka tu akwe nje ni Hojlund. Hata hapa Viso haezi pata namba. Haezi. Haezi. Hata under 18 ya Manchester haezi. Sasa is far. He's not a striker. He should be Arsenal player. Hojlund should be a Arsenal player. Juu Manchester tunataka wenye wako serious. Wenye wanataka kumaliza career wanaenda Arsenal. Arsenal bado nataja. Hojlund, enda Arsenal ama utoke England. Two option.
Nipe man of the match.
Captain kama mwenyewe. Bruno is a coach in the pitch, is a player, and the same Jamaa is a professional pass killer. Unaona hiyo fall? Hiyo fall ilikuwa 11.27 yards. Odegaard pia amepata 11.23 yards. Hiyo ni different of 0.4 yards. Hojlund amepiga wall, Bruno anaweka ndani. Nani master? Nakwambianga in football is two way thinking. First second ushaangalia nitaweka hii mpira wapi. Odegaard bado anasema referee huko mara awaachie mchele piga. Hizo hawezi fanya. Na Onana leo umejaribu, even though mpira yenye mchele amefunga ilikuwa makosa ya Victor Lindelof, angezuia hiyo mpira. But all in all, mimi nashukuru sisi tuko sawa kama Manchester. Na tulisema hata Amorim mwenyewe alisema game yenye ako nayo serious ni Thursday. Hii alijua ashapita. Sisi tunaongelea next, si yenye tunacheza. Sasa hii tulikuwa tunaongelea next. Tukicheza pale Old Trafford tulikuwa tuangalie ni nani anakuja next. Real Sociedad. This is a message to Real Sociedad. Whoever sent you, we will send him back to you. Kama mko na Arsenal ndio imekutuma nyinyi, wenye hawajui mipira ni nini, wenye hawajui kikombe ni nini, yenye sisi kama Manchester tumeamua kutengeneza kikombe yao.
Wachukue hii season mara kumaliza number 2 Arsenal hii season mko na kikombe, hamtatoka bure. Tumeagree hamtatoka bure. Arteta lazima celebrate pamoja na Vincent mwenzangu hapa Kenya, tutakupeleka huko Old Trafford ucelebrate tukipea Arteta kikombe ya number 2. Na hata number 2 sioni this time round.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.